Katika mji mkuu wa Sudani Kusini wa Juba, Puro Okello ni kocha anayewafundisha vijana wadogo mbinu tofauti za ngumi pamoja na mateke. Puro ni mtaalamu wa zamani wa ngumi za kulipwa kutoka Amerika Kaskazini aliyerejea Sudani Kusini mnamo mwaka 2008.
When I was growing up, I know I was crazy about Bruce Lee.
Wakati nakuwa nilimpenda sana Bruce Lee, nilikuwa nampenda sana Chuck Norris na wapiganaji wa aina ile.
I was crazy about Chuck Norris. I was crazy about Jackie Chan and all these.
Lakini sasa mimi ni Jackie Chan wao, mimi ndio Bruce Lee wao.
But now I am Jackie Chan for them. I am that Chuck Norris.
Naweza kuwaongoza na kuwaeleza kwamba mnatakiwa kufanya haya na hiki ndo kinakufanya kuwa bingwa.
I am that Bruce Lee who can guide them through and tell them this is what needs to be done and this is what makes you to be a champion.
Kocha Puro alikimbia vita na kuingia Canada mwanzoni mwa miaka ya 90 akiwa na umri wa miaka 14. Mjini Vancouver alijifunza ngumi za kulipwa na baadaye alishinda tuzo nyingi.
I'm a third degree black belt in karate and Shotokan, also a first degree black belt in Jiu-Jitsu Aikido, and of course a former professional and North American full contract champion, and undefeated in my weight, 75 kilogram.
Niko nafasi ya tatu katika mkanda mweusi kwenye karate na Shotokan, pia nafasi ya kwanza ya mkanda mweusi katika Jiu-Jitsu Aikido, na bingwa wa zamani wa kulipwa mwenye mkataba kamili Amerika Kusini. Sijashindwa katika uzito wa kilo 75.
Puro hivi sasa anakifunza kizazi kipya cha mchezo huo wa ngumi pamoja na mateke nchini Sudani Kusini. Anatumia vifaa vichache vilivyopo kuwapatia mafunzo, lakini juhudi zake tayari zimeiweka nchi katika ramani ya ubingwa kikanda. Amefanikiwa kuwapeleka wanamasumbwi wake katika mashindano kwenye nchi kadhaa zikiwemo Kenya, Uganda, Ethiopia na Misri. Lakini vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoanza 2014 vilikatisha ndoto ya Sudani Kusini kung'ara.
They were the best fighters out of this center until 2014.
Ndio walikuwa wapiganaji bora kutoka kituo hiki hadi 2014. Mmoja wao yupo namba 9 katika viwango vya dunia, James Kuol.
And one of them is number 9 in the world kickboxing ranking, James Kuol.
Kwa sababu ya vita, jamaa huyo hayupo hapa tena. Yupo katika kituo cha ulinzi wa raia huko Bentiu.
Just because of this war, the guy is not here. He's in POC camp somewhere in Bentiu.
Kwa hiyo hili liliniathiri, lakini nikasema tena siwezi kukata tamaa.
So this would affect me, but like I said, I cannot give up.
Matumaini yake mapya ameyaweka kwa wanafunzi wa kike. Winnie Natasha alianza ngumi ili kujilinda mwenyewe dhidi ya vitendo vya unyanyasaji wa kingono. Alikwenda mbali zaidi kujiongezea ujuzi na akaweza kushiriki mashindano ya kimataifa.
I fought with an Italian lady,
Nilipambana na mwanamke wa Kiitaliano Julai 2013.
2013, on July.
Hiyo ilikuwa katika maadhimisho ya pili ya uhuru wa Sudani Kusini.
That was the
Kwa hiyo tulikuwa na mechi kati ya Sudani Kusini na Italia na nilishinda mechi.
second anniversary, like anniversary.
Ilikuwa mechi yangu ya kwanza na nilishinda.
So we had match between Italy and South Sudan, and I won the match. It was my first match and I won it.
Licha ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, Winnie aliiwakilisha Sudani Kusini nchini Kenya mwezi Aprili 2017. Puro anawafundisha wanafunzi wake kupigana kwa kutumia miguu na akili na pia kuheshimiana. Wanamasumbwi kutoka makabila ya Dinka na Nuer wanajichanganya kwa uhuru wakati wa mafunzo.
And I'm here to make sure we are determined to push further and to make sure these young people will not repeat or follow the same trail that South Sudanese are following.
Niko hapa kuhakikisha kwamba tuna dhamira ya kusonga mbele na kuhakikisha vijana hawarudi au kufuata mkondo sawa ambao wa Sudan Kusini unaofuata.
Puro hajipi matumaini kwamba jinamizi la vita vya wenyewe kwa wenyewe litasimama kwa sababu ya mikakati kama hiyo, lakini anatumai kuwa iwapo milio ya risasi inaweza kunyamazishwa kwa muda kwa ajili ya wapiganaji hawa, anaweza pia kusaidia kuleta mabadiliko chanya kwa nchi yake.